Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ukweli wa mambo ni kwamba uhusiano baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto unazidi kudidimia, na ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia viongozi kadhaa wakiweza kumshambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakisema kwamba hawataruhusu mtu yoyote kuweza kufanya mambo ambayo si mazuri wakati ambapo anajitafutia kiti labda cha urais na wakati ambapo anawadanganya wale ambao ni wakazi ama wananchi wa Kenya. Na kulingana na viongozi kadhaa akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, ameweka wazi kwamba kama mtu anataka kuweza kubuni muungano mwingine, basi anafaa kuweza kujiondoa ndani ya serikali na aende aunde muungano mwingine ili kuhakikisha kwamba anang'ang'ania kiti cha urais mwaka 2027. Na pia tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama hapa nchini Kenya. Profesa Kindiki ameweka wazi kwamba sasa hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kuweza kuharibu miradi ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza, kuweza kuingiza siasa kwenye masuala hayo ya miradi. Na hayo yanajiri wakati ambapo tunajua vizuri kwamba sasa uhusiano baina ya Kithure Kindiki na yule ambaye naibu wa rais Rigathi Gachagua umeanza kudorora. Hii ni baada ya viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kutangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki na wakiweza kumsaliti yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tunajua vizuri kwamba wakati ambapo Kindiki anasema kwamba hatakubali mtu yoyote kuweza kuingiza siasa kwenye masuala ya serikali ama maendeleo ya serikali, hii inamaanisha kwamba anamlenga moja kwa moja yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na pia tumeweza kushuhudia viongozi kama Kimani Ichung'wah wameendelea kumshambulia Rigathi Gachagua akisema kwamba kama anataka kuunda muungano mwingine basi aende atafuta viongozi kama kina George Natembeya ama Kalonzo Musyoka ili waweze kubuni muungano mwingine. Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba Rigathi Gachagua siku zake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza zinaendelea kuisha na huenda akajiondoa moja kwa moja ndani ya muungano huo wa Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama aendelee kupambana na kung'ang'ana akiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.